Kwa hiyo utaki?
Nakwambia utoke na uende na usirudi naye tena hapa.
Wewe.
Toka. Sitaki kujua hata jina matoka na toka na uende naye.
Chana naye, chana.
Watu vijana wengine yaani umekuja tu juzi kutoka sijui wapi huko, umekuja hapa na kupea hifadhi, umeanza kutambua mapenzi.
Ah, kijana samani.
Ah, samani mimi.
Vipi habari za asubuhi?
Salama kabisa, habari zako kaka?
Kabisa kabisa.
Salama salama.
Vipi huku unaelekea mbali kidogo?
Ah, nilikuwa nimetoka pirika pirika zangu za makazi huku.
Eh.
Sasa nilikuwa nawahi nyumbani mapema.
Oh. Ah, so samani kwa kupoteza muda kijana.
Ah, sasa
Nilikuwa nakuuliza huku area za huu mtaa naweza pata mjumbe mahali?
mjumbe.
Eh, mjumbe.
Mbona unaonekana kama hauko sawa yani, ile hauko sawa kabisa. Kwani wewe ni mgeni katika kijiji hiki?
Eh, ni mgeni, kuna shida kiasi. Sasa nilikuwa nataka nikapata mjumbe na kwa jambo la heri kabisa nikapata mjumbe.
Ah, mjumbe. Ah, mjumbe yuko mbali kidogo.
Eh.
Lakini sijui kama itakuwaje kiuwezo wako na kwenye waenda, ama ulikuwa atakwenda kwa mjumbe uende ukae hapo kabisa ama una.
Eh. Ah, hata alikuwa ni kwa mjumbe kiasi niende nikamalize jambo langu kidogo anisaidie, alafu ni nyumbani. Sijui kama naweza wahi na hii time pia.
Sasa itabidi wewe kama uko sawa, itabidi uende kwangu, tufike paka pale kwangu.
Eh.
Ukifika pale kwangu sasa ukae pale, kesho asubuhi sasa nikuelekeze ufike pale kwa mjumbe, maanake unajua ni the far pale kwa mjumbe.
Eh. Ah, sasa kwenda kwako tena vipi kwako? Kuna usalama kweli kwako?
Kaka, acha nikwambie hivi, manake mimi niko na hofu kushinda wewe uko na hofu yangu.
Eh.
Unajua hofu, mimi ni wewe ni mgeni na nishakuta kwa njia, ndio maana niko na hofu mimi, manake na siwezi peleka mtu kwangu ni mgeni shamona kwa njia, alafu ni mchukue tena mpeleke nyumbani.
Eh. Eh.
Sasa hapo na hofu.
Basi wewe watu usifanye shida, mimi pia niko sawa. Eh, niko sawa.
Uko sawa?
Kama inawezekana niende kwako nikakae pale, afu kesho asubuhi niwahi kwa mjumbe mimi.
Sawa, itabidi sasa tuambatane tuende mpaka nyumbani ili kesho asubuhi sasa niku direct ufike kwa mjumbe.
Eh. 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 Oh, kwa hiyo ni hivi.
Eh, ni huku.
Ah, basi tuwahi kwa sababu ah.
Eh, twende zetu, maanake wajua siku hizi vijana siku hizi wameharibika kabisa, anaweza mpeleka. Wajua kwangu ni huku bana.
Eh.
So wajua mahindi venye yamekaa huku.
Kwa hiyo
Eh, hapa ndo kwangu, wajua siku hizi bana ni kuishi digital.
hapo ndo kwako hapo. Eh. Ah, basi
Sasa wajua kuishi digital siku hizi ndio unapata mageto kama haya sasa, una hifadhi kabisa yani hata unashindwa kuelewa.
basi hapa ulijaribu kweli yani. Ah, mjumbe.
Eh, salama salama.
Bara kushinda mjumbe. Salama kabisa.
Mhm.
Ah, nimeulizia njia lakini nikaambiwa hapo ndo kwa mjumbe hapa.
Eh, hata mimi nilikuwa nataka kutoka sasa hivi.
Oh, utakutoka. Ah, basi samahani sana.
Yeah. Mhm.
Eh, nilikuwa nimekuja na tatizo moja nataka nisaidie mjumbe. Ah, nilikuja juzi kutoka mbali lakini nikajapata hifadhi pale na jamaa mwingine ambaye alinipa hifadhi, lakini sasa pale nikafanya blanda kidogo mimi.
Mhm. Blanda gani hiyo?
Yaani jamaa alinipa hifadhi lakini nikatoka na zangu kidogo nikapata binti mwingine mrembo sana pale.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nikampeleka pale nyumbani.
Mhm.
Yule jamaa pale maskani akaenda nifukuza.
Mm.
Elewa. So sasa nimekuja hapa sijui kama nitala wapi, so nimekuja nisaidie kama nitafanyaje mjumbe.
Mm.
Eh.
Sasa mimi kitu ambacho naweza kushauri ni kwamba itabidi wewe urudi pale umwombe msamaha yule jamaa muweze kuongea, kwa sababu kumbuka pale wewe umefanya kuhifadhiwa, halafu wewe umeenda na mwenzako yule mwenye umeenda, yule mwenye alikuhifadhi pale alikuwa na bibi, alikuwa na bibi.
Ah. Eh, kabisa. Eh. Eh. Alikuwa na bibi. So mimi nilifikiria basi kwa kuwa jamaa hana bibi, nimpeleke mwanamke ili atupikie pale nyumbani, lakini jamaa akaja akapandisha juu kabisa.
Mm. Mm.
Nikamshangaa hapo akanifukuza kabisa. Eh.
Okay, sawa, siwezi sema alifanya vibaya, lakini kumbuka pale ni kwake, wasikia.
Eh, kabisa.
So kitu ambacho mimi naweza kuambia ni kwamba rudi pale ukamwombe msamaha, alafu mkae chini muongee, yataisha tu, mambo madogo sana.
Eh. Oh, kwa nirudi pale kama msamaha jamaa.
Rudi pale ukaongee, yataisha tu. Pengine kama ameshindikana utarudi tena.
Oh, asante mjumbe.
Eh. Ah.
Asante.
Na kwani ulimfanya nini?
Mimi jana alikuja hapa na mwanamke.
Eh.
Anasema sijui ameleta mwenye atatusaidia kupika, sijui atafanya nini. Sasa
Basi hata ndo huyo kijana.
Ah, Morio. Vipi? Mbona mashangaa shangaa?
Yaani hata hujui nini tunashangaa.
Sasa huyu mwanangu wote ulaniba mchongo yangu kabisa, mwanamke alienda.
Kwa hiyo unaona chenye nifanya ilikuwa sawa kabisa.
Si ilikuwa fresh ama?
Wakati ukiingia hapa nikukaribisha kwa hii boma, uliona mwanamke hapa?
Ah, ilikuwa hakuna mwanamke.
Ushaona nani akifanya vitu viwili kwa wakati mmoja na zote zikaenda sawa?
Ah, basi yote alisha mwanangu. Wana sasa hii nisamehe kabisa.
Seti aliisha, unajua mimi niliwapa hifadhi hapa, niliweka hapa ili muishi hapa. At least tuweze kufight ile shamba yenu muipate. Pia nyinyi mpate mahali pa kuishi. Sasa hii wewe umeanza kukoroga mambo mengine hapa, unaleta wanawake ndani.
Ndio nimekwambia. Nakubali nilifanya kosa lakini sasa naomba unisamehe kabisa. Tupitie mambo yetu basi. Ama unaambia?
Sikiza bro, mimi nikuchukua kama ndugu yangu kabisa wa damu, kwa sababu mimi nakujua na ile shida yenye unapitia, hata ingekuwa mtu mwingine mimi bado ningemsaidia.
Ah. Ah.
Nimeamua kukusaidia, kakako ndiye huyu, alikuwa mlevi, sasa at least ako sawa. Nataka sahihi iwe mtapata ile shamba yenu. Lakini sasa umeleta mambo na mapenzi hapa ndani.
Kabisa.
Mapenzi itasaidia nini?
Ah, Sadi.
Mimi wacha kupea ushauri tu. Kama unafanya jambo, fanya jambo mpaka ifike mwisho. Ukishamaliza jambo moja, utaanza lingine mpaka mwisho. Sasa sasa unapanga nini sasa?
Sasa hii nimekuja, si ndio?
Aha.
Hayo alipita, tuachane nayo.
Aha.
Sasa hii kama inawezekana, kwa sababu jambo polisi walituvamia, si ndio?
Eh.
Tuende polisi sasa hii tukaripoti, tuone kama itakuwaje. Ama wasemaje?
Ni sawa, hiyo umeongea point. Hata pia mimi sasa nahofia maisha yangu.
Ah.
Maana hii mambo na kutishiwa, mambo na kuvamiwa, yote iko sababu yenu.
Ah.
Nataka hili swala liishe, at least pia mimi niwe huru, niwe naweza kufanya vitu zangu pia mimi. Sawa?
Eh, basi sasa hii unajua kila kitu ni asubuhi. Sasa kama iko poa, eh.
Sawa, hata kama inawezekana sasa hii, hata haina haja tunywe chai, tuende tu sasa hii, tuende huko.
Eh, sasa ama wasemaje?
Naona hata mwanamke alikung'arisha kabisa, alikupea nguo mpya kabisa zingine.
Eh. Sasa unifukuza bana mwanamke eh?
Ni mapenzi, sawa tu.
Vipi kidole? Kina nini kidole?
Ai, kidole bwana, ni lawama za jana kwa baa hizi bwana. Jamaa leta zake za noma, basi nikamwekelea mpaka jamaa kaniuma.
Ulipigwa?
Ah, sikupigwa bwana fande.
Alafu vipi kuhusu ile kesi ya yule mwanamke?
Ile kesi bado naifuatilia bwana.
Okay. Yule mwanamke nitamtafuta.
Sawa sawa, haina shida hiyo.
Silacha namba zake.
Ah, leta namba zako.
Yule mwanamke nitamtafuta.
Na yule mwanamke bwana ni mzuri sana.
Yule mwanamke jambo la kwanza tumle pesa alafu neno yake mapenzi.
Sawa sawa, haina shida. Kubalika bwana.
Ulikuwa baya kapluko hiyo jana.
Habari ya asubuhi afande.
Salama salama.
Nzuri.
Karibuni.
Asante kabisa. Sijui kama mwatukumbuka.
Tuwasaidieje? Hebu tukumbusheni.
Mimi naitwa Yusuf.
Naitwa Max. Tulikuwa hapa last week kwa kesi ya shamba.
Okay, nimekumbuka. Kuhusu ile kesi ile ya shamba.
Eh.
Okay, msaidie na Obi.
Umesema mtafuatilia kesi mpaka sasa hii hatuna matokeo yote, jamaa wanatusumbua kila siku.
Sio na shida kijana, sio na shida kijana. Hiyo mambo na kesi bwana tutafuatilia. Sio na shida.
Unajua sasa hata tumekuja na shida nyingine kabisa. Jana
Yaani jana jioni.
tulivamiwa jana kwa sababu hiyo mambo, na mimi nashuku ni hiyo mambo na shamba. Tulivamiwa kule na vijana, lakini bahati nzuri Mungu alitusaidia hatukuumizwa.
Lakini katika wale vijana ambao tuvamia, mmoja tunamjua, tuko na picha yake hapa. Tena uonyeshe. Nataka mtawezekana leo leo mkaweze kumkamata mlete hapa.
Huyu kijana ni huyu.
Okay. Ah, na huyu kijana si mwenye anakaa ile besi ile ya kuchonga mgoga pale
Ile pale tu.
Hao vijana ni hawa.
junction.
Sijui kama walitumwa na nani. Sasa ingewezekana ashikwe hata kama ni mmoja. Huyo lazima ataelezea nani mwenye alimtuma. Maana hao vijana hawezi kuwa wamekuwa tumekaa nao muda mrefu sana na hawajawahi tuvamia. Lakini toka hii mambo ya shamba ianze, hizi shida ndo sasa zimeanza kutuandama sasa.
Okay, sawa sawa. Kesi nilikuwa tuifuatilie lakini sasa tulikuwa busy kikazi.
Haina shida hiyo.
Lakini sasa hii hiyo kijana anaweza patikana wapi kwa sasa hii?
Yuko hapo hapo base, amesema basi yuko hapo hapo sasa hivi.
Sasa hii inaweza patikana hapo. Afande.
Hata msiwe na shida, kijana tutamfuata.
Nenda tafute kijana umlete.
Itakuwa vizuri sana. Huyo kijana akienda
Nenda hiyo kijana sasa hii.
Sawa sawa, haina shida.
akishikwa mimi najua hiyo mambo itaanza kuleta mwangaza.
Na urudi naye tafadhali.
Kwa hiyo aje tumsubirie hapo mpaka afike afu tuone itakuwaje.
Okay, sawa sawa. Naamini kijana atamleta, yule namwamini.
Ah, ni sawa.
Kijana wangu wa kazi.
Sawa, sisi tumsubirie hapa nje ama
Na hapo msubiri tu hapo, haina shida.
Sawa.
Vijana, si unajua hii ni ofisi, mngemsubiri hapo nje, mngesubiri hapo nje kidogo. Akifika nitawaita.
Sawa, lakini sio unamwamini atamleta sasa hivi huyo?
Na kijana ataletwa.
Sawa, sisi hapa hatutoki hapa maana lazima tujue venye itaenda. Maana huko nje tunatishiwa huko.
Sawa, hata msio na shida, akifika tu nitawaita.
Sawa sawa, tuko hapa nje tunamsubiria hapa.
Sawa sawa.
Kijana, hebu tuende. Harakisha bwana. Hebu piga magoti haraka. Harakisha yeye. Unashika wapi? Ya? Afande, kijana ndio hivyo.
Kijana mwenyewe ndio huyu.
Eh bwana.
Kijana? Yes. Unaitwa nani? Junabi.
Hebu ongea vizuri, hebu. Vaa vizuri kofia. Wewe unavaa kofia hapa. Sasa hebu vaa haraka.
Na hii nywele, hii kijana sina kama mkora. Wewe kijana ni nyinyi ndio mnauza bangi huko, mnaribu vijana.
Kwanza kijana leo mwanzo itaongea sana. Wewe.
Unajua kwa nini uko hapa?
Sijui.
Unajua sasa kwa nini uko hapa? Namjua kijana anaitwa, amesema anaitwa Max na Yusuf.
Sijui.
Wafahamu?
Wewe ongea vizuri bwana.
Afande, nitie vijana hapo nje.
Hebu kujeni hapa.
Huyu mwenyewe kijana huyu. Huyu kabisa. Namkumbuka sana huyu mwenyewe.
Huyu kijana ni huyu.
Wewe unakumbuka?
Nakumbuka.
Siwajui.
Unajui kabisa?
Hatujui. Juzi hapo umetuvamia hapo juu hapo unasema hatujui.
Lazima akatae, lazima akatae. Ni huyu kijana huyu.
Huyu kijana ni huyu, huyu kijana ni huyu. Kijana ni huyu kabisa huyu.
Yeah? Hebu ongea haraka.
Unajua kwa nini uko hapa?
Sijui afande.
Umeshtakiwa kwa kuvamia hawa vijana. Inasemekana juzi ulivamia vijana ukiwa na mwenzako. Na mwenzako saizi yuko wapi?
Mtaani.
Ulisema anaitwa?
Huyo jamaa anaitwa Katash.
Katash. Wewe Katash saizi tutampata ama?
Mtaani.
Huyu nasema nani alimtuma huyu?
Wewe ongea haraka Hebu ongea haraka wewe.
Huyu nasema lazima huyu pia naye anajua nani alimtuma. Nani alimtuma?
Wewe kijana.
Yes.
Mwenye alikutuma uvamia hawa vijana ni nani?
Mzee Bango Bango.
Bango Bango. Na sasa nikuulize, mbona Mbona nimekuuliza ukasema vijana hujavamia?
Wewe mzee ni huyo?
Sasa hivi unasema umetumwa na Bango Bango. Unajaribu kutudanganya?
Wewe, hebu ongea haraka.
La afande.
Hebu nipatie nini?
Asio mzee
Sasa utaongea ama tukupe adhabu?
Ongea afande.
Ongea haraka.
Ongea.
Tueleze.
Kazi afande nilipewa na Bango Bango.
Bango Bango.
Kijana na mchezo.
Na Bango Bango sasa tunaweza mpata.
Tulikuwa na yeye sasa hivi.
Na sasa tunaweza mpata wapi?
Kwao hapo.
Kwao. Na kwao ni wapi?
Hapo ni mtaa wa pili.
Mzee Bango Bango anakaa hapo hapo. Si tulienda ile siku mzee Bango Bango anakaa hapo hapo juu hapo. Mtaa wa pili hapo.
Afande, ongozani, unajua kwake?
Mimi najua hapo kwake.
Ongozana na huyo kijana, mlete huyo kijana sasa hivi. Sasa hivi mlete huyo kijana.
Acha
Shika, na kijana kikuchezea wewe ndio mrande.
Huyo mzee ambaye Bango Bango ndo ambaye aliiba nyumba yetu mpaka sasa hivi kuna hiyo kesi hapo. Huyo mzee huyo ndo alituma hawa jamaa tuvamie.
Kwa hiyo ndo anafunza watu ukora.
Huyo jamaa huyo.
Wewe unafundisha watu ukora. Sawa.
Tumsubiri. Acha tumsubiri.
Acha lete, tutadili na yeye.
Huyo mzee ni huyu.
Wewe habari yako kijana?
Huyu mzee ni huyu kabisa, huyu mzee ni huyu.
Salama. Sawa.
Mzee yupi
Nini huyu mzee ni huyu, huyu mzee ni huyu.
Simama,
Afisa, huyu mzee ni huyu.
Sasa twendeni na staarabu.
Huyu mzee ni huyu kabisa.
Tutaenda Julia huko, tutaenda Julia huko.
Mbona hivi tena?
Mbona nini ni wewe?
Wewe twende station haraka. Harakisha. Twende, twende, twende. Harakisha.
Hawa jamaa bana wanakawia sana kwani
Hebu twende haraka. Panda haraka hapo. Kazi ni haraka. Wewe, kazi ni haraka.
Sasa mzee ni huyu.
Ni huyu?
Tajiri wa kwenye watu basi ni huyu.
Nani anaitwa nani?
Bango Bango.
Bango Bango. Huyu namjua.
Namfahamu.
Na hawa?
Nawafahamu.
We, afande.
Yeah.
Na yule mwenye mlienda nyote yuko wapi?
Oh, hata nada na amebaki hapo nyuma hapa.
Lakini anakuja.
Anakuja.
Eh, sawa. Huyu namjua kama nani?
Hebu ongeeni haraka haraka.
Kama mtu wa mtaani.
Mtu wa mtaani. Lakini naona business yoyote naye.
Sina biashara naye.
Na hawa unajua kivipi?
Hawa pia ni watu wenye nawaona lakini sina biashara nao.
Waona tu.
Hebu ongea vizuri kijana.
Kwa hiyo hujui kwa nini uko hapa?
Mimi sijui.
Kijana, tueleze. Ilikuwaje?
Huyu bwana mimi nilikuja kutoka mbali na kazi zangu kidogo. Nafika pale shamba yetu iliuzwa na huyu jamaa alinunua. Alafu mimi nilikuwa sijui. Sasa nataka aeleze kama shamba je alinunua kwa njia ya haki ama alifanya kutisha watu na akapata hiyo shamba.
Namsikia vile ameongea?
Namsikia. Mi shamba sikuiba ama kunyanyasa mtu. Shamba nilinunua.
Kwa nani?
Manywele, Joseph Manywele.
Wewe ndio uliuza shamba?
Mimi ndio niliuza.
Tueleze.
Lakini huyu alikuwa ananitesa sana ndio maana nikaamua kumuuzia, lakini si kwa njia ya haki. Nilimtafutia title deed fake, kampea. Alafu mimi nikachukua original. Na kama waamini mwambie atoe yake na mimi nitoe yangu.
Kwa hiyo ulibaki na uko na title deed original. Uko na hakika?
Mimi niko na original.
Atoa yako weka hapo boss.
Yangu ndio hii hapa.
Uko na title deed?
Ya mzee yako uko na
Niko na wewe natembea nao kila mahali.
toa basi.
Sawa sawa.
Hiyo. Hiyo yangu ndo origin.
Hata usiseme kitu, afande ana confirm hapo.
Wewe tulia mzee.
Confirm huyu.
Pande title deed bwana ni fake.
Confirm na nini?
Hii ni original.
Umeona?
Inaonekana hii tayari unaona venyewe.
Umeona? Yenyewe venyewe si umeona tayari yenyewe ni fake.
Fake.
Ulinunua pesa ngapi shamba?
Jieleze kijana.
Shamba nilinunua milioni 1.5.
Milioni 1.5. Kulingana na utafiti, hiyo shamba si yako na haikuhusu. Na umeshtakiwa kwa wizi wa shamba.
Itabidi ukae ndani.
Na huyo kijana atashtakiwa kwa kuvamia.
Watu.
Lakini aliniuzia, wewe si kama wataregesha pesa yangu wachukue shamba yao.
No.
Tuongelea ndani. Ngoja siku ya koti.
Kijana, chukua kijana weke hapa ndani.
Ngoja siku ya koti.
Nikatoa faini ni nije nikiitikia kesi.
Hakuna cha faini. Tutangoja siku ya koti bwana. Sasa tuchukue hongo.
Chukua huyo kijana weka hapa ndani, weka hapa ndani huyo kijana.
Sasa tuchukue hongo.
Weka ndani, simama.
Lakini na familia.
Simama, simama. Simama, umeshtakiwa kwa uvamizi.
Simama haraka wewe, familia kitu gani hiyo?
Kijana, umeshtakiwa kwa uvamizi.
Hebu ingia ndani haraka wewe.
Ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani. Hao vijana wanaonekana ni wakora sana.
Ni wakora.
Vijana, kaeni hapa. Sasa itabidi muende hapo kwenye hiyo shamba yenu. Muende muishi kwa amani na muwe huru.
Kwa hiyo sasa hivi shamba ni yetu, tuko huru kabisa.
Sasa hii shamba ni yenu na muwe huru.
Pongezi sana, tunashukuru sana bwana.
Lakini huyu kijana anaonekana ni mkora sana.
Ni mkora sana huyu jamaa. Ana pesa lakini
Maana ingekuwa shamba ni yake, asingetuma na watu waje wamvamie.
Watu vamie. Tunashukuru sana.
Inaonekana huyu kijana ni mkora sana.
Tunashukuru sana bwana.
Na ningependa mkiona, si namba yangu mko nayo niliwapea ile siku.
Tuko nayo.
Ningependa mkiona huyo kijana mwingine, si mlisema walikuwa ni wawili wenye waliwavamia. Mkimwona nipigie simu. Huyo pia tunamtafuta tumweke ndani.
Hapo in case of anything mimi nitakupigia simu hapo.
Sawa sawa, hakuna shida.
Hadi sasa tunashukuru sana.
Sawa, karibuni, karibuni. Karibuni. Nendeni mjisikie huru.
Kwa heri.
Sawa sawa.